Wangu Daudi atakuwa mchungaji wenu. Na sisi hapa tunaye mchungaji wetu kiongozi ambaye Mungu amemweka kwetu ili atulishe maarifa. Na leo tena yuko tayari kutuletea habari njema ya kufunguliwa kwetu, kukombolewa kwetu na kuwa huru kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nikuombe uliyekaa usimame juu, na uliyesimama uchukue kitambaa na ujiandae kumpigia Yesu makofi na kelele za shangwe wakati askofu wetu anakuja kusema na sisi. Askofu, karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Majeshi, majeshi. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe siku zote uko sehemu waliko watu wako, na umeahidi ukasema, walipo wawili au watatu kwa ajili yako, wewe Bwana upo katikati yako. Baba, nasema asante kwa sababu ya uwepo wako tena jioni hii, na kama ilivyo desturi yako Mfalme, ukiwepo mahali ni Mungu unayeongea ili kuziongoza hatua za watu wako kwenda kwenye hatima zao njema. Namwombea mtu huyu ambaye amekuja kuyasikia maneno yako ya uzima, na huyu ambaye ananisikiliza kwenye redio ya Rudisha au kwenye TV ya Rudisha. Namwombea katika jina la Yesu Kristo, Roho wako mwema aliye ndani yake amtie akili na amfanye kuyaelewa haya na ayatende katika jina la Yesu. Baba, ninasema asante kwa sababu ya roho yako ya hekima, roho wako wa mafunuo na roho wako wa shauri, roho wako wa maarifa ambaye Mungu umemwachilia tena jioni hii ili afanye kazi katikati yetu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwalimu mwema na ndani yetu kuna mafuta utufundishe mambo yote. Basi Mungu nakuomba utufundishe. Napoongea maneno haya ya uzima kwa uvuvio wa Roho wako Mtakatifu, pia Mungu naomba Roho yule yule ambaye ananivuvia kuyasema, pia amvuvie huyu mtu kuyaelewa haya akiwa ndani yake. Asante, imekuwa hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Naomba ukae. Nataka niendelee na somo langu la vita ya hatima. Sema vita ya hatima. Nini maana ya hatima? Hatima ni mtu atakuwa nani, amepangwa awe nani. Hatima sivyo mtu alivyo leo. Hatima ni vile ambavyo mtu atakuwa sawasawa na ambavyo Mungu amekusudia awe. Hatima tunaongelea sio leo ya mtu, tunaongelea kesho ya mtu. Mtu leo anaweza kuonekana kama vile amepoteza, hafai tena, amekosea sana, ameharibikiwa sana, lakini hatima yake sio hiyo. Kwa ambacho unakiona ni mambo ambayo mtu ameyafanya kwa sababu ama ya ujinga wake ama kwa sababu ya kutokuwa na imani. Kuna mambo mtu huyafanya kwa sababu ya ujinga, na maandiko yanasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama vile aoni. Kwa kuna zamani zinaitwa ni zamani za ujinga. Ni maisha ambayo mtu aliishi kwenye ujinga, na Mungu ana desturi ya kujifanya aoni. Na kuna mambo mtu anayafanya kwa sababu hana imani, hajaokoka. Na kila mtu kuna siku hakuwa ameokoka, si ndio eh? Na kila mtu kuna siku alikuwa mjinga. Kuna ujinga ulikuwa nao, leo una maarifa, ujinga huo tena haupo, si ndio? Si ndio? Yes. Na maandiko yanasema neno la Mungu linamtia mjinga maarifa. Kwa kadiri ambavyo unaendelea kujifunza maneno ya Mungu, ndivyo pia kadiri ujinga fulani unaondoka. Na ndivyo ambavyo maarifa yanakuja. Maarifa ni nuru, ujinga ni giza. Giza likiwepo, nuru ikaja, giza linapotea. Amen. Kwa sababu maarifa ni nuru na nuru ina nguvu sana. Haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo nikasema hivi, kila mtu ana hatima njema. Kila mtu. Hata wewe una hatima njema. Bila kujali ukoje leo. Hatuongelei leo yako. No, leo yako ina makosa mengi sana. Leo yako ina mambo uliyafanya kwenye ujinga. Na ni makosa kuhukumu hatima yako kwa jana yako. Ni makosa sana. Utajikatia tamaa. Utahisi hufai tena.
Kwa sababu na shetani anapenda sana ujihukumu kwa jana, kwa sababu jana yako anaifahamu ina makosa mengi, na pia anafahamu kesho yako. Shetani anaweza kujua hatima ya mtu kwa sababu shetani ni roho, na kuna mambo kuhusu mtu ambayo ulimwengu wa roho yanafahamika. Ndio maana mtu mchawi anasema huyu ni mfalme wa Wayahudi na hajawa mfalme. Ina maana kuna namna mtu wa rohoni anaweza kuona utaishia kuwa nani. Na anapenda sana uwaze umekuwa nani, uwaze jana, sababu jana ya kila mtu ina mambo mengi ya ujinga. Uongo kweli? Naongea, nauliza swali la Kiswahili. Nani ambaye anadhani jana yake? Sema pastor, tusiongelee jana yangu. Kwenye jana zenu ni njema sana. Jana zenu ziko imara sana. Jana zenu zimejaa karatasi nyeupe. Ukifungua kitabu cha mtu, jana yake kuna baadhi ya kurasa anasema pastor, hapo ruka hapo. Kitabu cha maisha. Ukianza kufungua kurasa, ukurasa wa 7, ukiwa disco, binti mdogo umejaza kwenye meza mabia na umevaa nguo hapa katikati ya wanaume wengi, saa 8 usiku, mtoto wa kike. Ila leo yuko hapa ramashaka hii mama, utahisi alizaliwa mbinguni. Hapana, amekulia Tandale. Sasa shetani mara nyingi anataka ukumbuke. Mungu anasema wala msiyatafakari mambo ya zamani. Usiyatafakari mambo ya zamani. Mambo ya zamani yana uwezo wa kunyonya nguvu zako, ukajiona we hufai, ukajidharau, ukaona mambo niliyopitia, makosa niliyofanya, dhambi hizi kweli na hatima njema. Nisikilize, anasema Paulo, lakini Mungu aliniona mimi ni mwaminifu, akaniita kwenye kazi yake, ingawa hapo kwanza nilikuwa mtu mwovu, mwenye kuudhi watu, mtukanaji, lakini nilipata rehema, maana niliyafanya hayo kwa ujinga na kutokuwa na imani. Yes. Ukianza kujihukumu kwa jana, ukianza kuangalia kesho yako ikoje kwa sababu ya jana yako, utafanya makosa makubwa. Huyu huyu ambaye anawapiga mitume, huyu ambaye ameua mtu anaitwa Stefano aliyejaa roho na imani. Ila Sauli wa Tarso ana kikundi. Yeye ndio kiongozi wa kikundi. Kuna watu ni viongozi wa makundi. Ukisema jiepushe na makundi, unaongelea mtu. Kuna mtu ndiye makundi, yani yeye ndiye makundi. Ni mtu ameharibika, lakini ana hatima kubwa, ni muuaji. Maandiko yanasema Sauli akazidi kuliharibu kanisa, lakini huyu ametumwa, ameshuka awe mtume ili ajenge makanisa. Mbona anaharibu kanisa? Jibu anasema nilifanya hayo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Haleluya! Kuna mtu uko hapa una hatima kubwa, una hatima kubwa. Ulikosea, ukaoa, ukaacha mke, ukatia binti mimba, hayana uhusiano na hatima yako. Hatima yako iko pale pale. Nilikujua, anasema nilikujua, nilikujua kabla hujatungwa mimba. Nani alikuwa mzinzi kabla hajatungwa mimba? Nani hapa alikuwa mzinzi kabla? Wewe unajikuna. Nani hapa alikuwa mwovu sana kabla mimba yake haijatungwa? Nani? Mkono juu. Kwa Mungu amekupatia hatima kabla hujafanya kosa lolote. Yaani Mungu hakusubiri, you did not impress God. Hakuna kitu ulifanya ukasema wow, wewe unaomba hivi njoo askofu. Haina cha kufanya na mambo umefanya. Alikujua hata kabla hujafanya tendo jema au baya. Kwa nini nijihukumu kwa mabaya yangu wakati alinichagua kabla ya mabaya yangu? Kwa nini? Na ukifahamu hivyo, unaanza kuwa ni mtu ambaye hujisifu kwa wema wako, lakini pia hujidharau kwa mabaya yako. Yote ni matatizo, yote ni matatizo. Kujiona wa thamani kwa sababu ya wema wako na kujiona mwovu kwa sababu ya maovu yako, vyote ni matatizo, vyote ni shida, vyote ni shida. Ulionekana kabla haijawekwa misingi ya ulimwengu. Anasema kabla sijakuumba nilikujua. Mimi tunafahamiana tangu zamani sana. Yeyote anayesema anakujua, kwanza umcheke.
Umuulize, kipindi kile niko ndani ya tumbo la mama yangu, ile mimba ikiwa na wiki 3, kuna mambo nilifanya, niambie mambo gani? Anasema ukuwepo, umekosa. Mwambie kabla ya mimba yangu nilikuwepo, nilikuwa na maongezi na Mungu. Anakuambia, oh, ulikuwa wapi? Anasema nilikuwepo, mimi ni wa mbinguni. Anasema Yesu, nimeshuka kutoka mbinguni. Kila aliye hapa ameshuka kutoka mbinguni. Sisi ni watu wa mbinguni, tumeshuka. Unaweza usiamini, na hiyo haibadilishi kweli. Kuna mambo hata usipoamini yanabaki vile vile, ila tu unaathirika, hutatenda kwa huo ukweli, ila inabaki vile vile hata kama hauamini. Hii nchi ni Tanzania, itabaki ni Tanzania, haitegemei imani yako. Yes. Kwa hiyo kuna hatima. Ndugu zangu, nataka tuelewane. Kila mtu ana hatima njema kwenye eneo lake. Kila mtu kwa kile ambacho Mungu amemleta akiishi mbele za Mungu ni chema sana, na kinamfanya mtu awe mkuu mbele za Bwana. Iko tofauti ya kuwa mkuu mbele za watu na kuwa mkuu mbele za Bwana. Chagua, ungependa uwe mkuu mbele ya wapi? Mbele za watu? Mbele za Bwana, eh? Yes. Iko tofauti. Ndio maana hata ukuu, Mungu anaposema huyu mtu ni mkuu, aangalii magari ya mtu, angalii. Na nisikilize, anavyokuona Mungu ni ya maana sana, itaathiri umilele wako. Tukuone mwenye akili sana, ukishaondoka duniani utakumbana na mtu mmoja anaitwa Yehova. Ana kwa ana. Ana kwa ana. Sister, ana kwa ana na Yehova. Anataka hesabu yake kule duniani. Hivi unafahamu kuna watu dunia inawaona wa thamani, Mungu anawaona ni wapumbavu waliopitiliza. Yes. Kuna watu dunia inaona ni wakuu sana, mbele za Mungu ni vitoto vidogo havina maana. Na kuna watu dunia imewadharau, ila mbele za Mungu ni watu wa maana sana, ni watu wakuu sana, ni watu wanafaa sana, ni watu wa thamani. Na anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Haleluya. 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 Hatima ipo, ipo na yako ipo. Ilipangwa kabla chuo chako kijaanzishwa. Ilipangwa zamani sana. Inaitwa hatima. Sema hatima. Na mtu anaweza kuanza kuishi nje ya hatima, baadaye kuna kona Mungu aga anaipigisha. Na kuona Mungu atakupigisha kona fulani akuingize kwenye hatima yako njema. Nisikilize, na Mungu ana desturi ya kumsaidia mtu ili atimize kile ambacho alimleta akitimize. Mungu ana desturi ya kumshika mtu mkono ili amuongoze kwenda kule ambako anataka afike. Na nisikilize na kuambia hivi, Mungu atakuongoza daima na utafika kwenye hatima yako njema, hata kama ulienda mbali, hata kama ulikosea, ili mradi unataka kufika na ukakaa kwa Mungu, ukamwamini Mungu, ukamfuata Mungu, nasema hivi utafika na mwendo utaumaliza. Haleluya. Paulo anamwambia Timotheo, mtu aliyeanza kuishi kama muuaji, mkorofi, anaandika barua, anamwandikia WhatsApp message, ingekuwa ni leo, anamtext Timotheo, mwanangu, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza. Mwendo. Jambazi la zamani limeandika barua, mwendo nimeumaliza. Nasema hivi, hata wewe mwendo utaumaliza. Nasema hata wewe mwendo utaumaliza. Na cha msingi kwenye maisha ni kumaliza mwendo. Ndugu zangu, cha msingi sio kujenga nyumba, cha msingi sio kuolewa, cha msingi sio kuoa, cha msingi ni kumaliza mwendo. Maandiko yanasema naye Yohana alipokuwa anaumaliza mwendo wake, Yohana alimaliza mwendo. Na maandiko yanasema Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Hata wewe pia hautakufa, hautalala mpaka umalize kazi ambayo ilikuleta. Haleluya! Na pia itaandikwa kwa habari yako, mwendo aliumaliza, imani alina. Kwa hiyo sasa anastahili apewe tuzo na thawabu. Haleluya! Mwendo. Anasema Paulo, siyahesabu maisha yangu kama ni kitu kwangu, kama kumaliza mwendo. Yaani kwake yeye kumaliza mwendo, anasema Yesu, mimi na chakula changu. Wanafunzi wamekuta Yesu aliyechoka. Yesu amechoka, walikuwa wameenda mjini kununua chakula, wanamkuta amechoka, ana njaa, lakini anamshuhudia mwanamke, anaongea na mwanamke habari za Yesu. Wakasema, mwalimu, pumzika basi ule chakula. Akasema, mimi na chakula changu, mimi na chakula, mimi huyu mwanamke amkuletea mandazi? Hapana, mimi chakula changu ni kuyafanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka, niimalize kazi yake. Haleluya! Kuna kazi yake, wewe umepelekwa na aliyekupeleka ana kazi ambayo anataka uifanye, na hiyo kwako ndiyo hatima. Haleluya! Anasema si ya hesabu. Paulo anasema nasukumwa, Roho Mtakatifu ananisukuma kwenda Yerusalemu, na sijui jambo gani huku utanipata, sijui, ila mji kwa mji Roho Mtakatifu anishuhudia vifungo na dhiki vyaningoja. Anasema lakini hata hivyo naenda, maana si hesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo, ambayo kwake yeye ndio hatima. Kwake yeye hatima ni ya thamani. Hata kama nitapitia magumu, hatima yangu niko nayo. Hata kama nitabezwa, hatima yangu niko nayo. Hata kama nikionekana sifai, hatima yangu niko nayo. Maana anayenihukumu kwa haki ni aliyenipa hatima. Haleluya, haleluya! Vita ya hatima. Kwa nikasema mambo ambayo mtu huyapitia mabaya au mema waga yana uhusiano sana na hatima yake. Na kuna mambo, nikasema kuna mambo ni mabaya anayafanya shetani, ila Mungu amemruhusu kwa sababu yatakufaa sana baadaye. Yaani kuna dhiki unaipata ni nyepesi, ila ya kutengenezea utukufu wa milele. Kwa hiyo nikasema juzi kwamba Mungu anapoipanda hatima, kipaumbele cha kwanza cha Mungu, ili jambo nataka ulielewe, kipaumbele cha kwanza cha Mungu sio akupatie mume. Sio, unanielewa? Umeolewa? Yes, utaolewa. Ila kipaumbele cha kwanza cha Mungu sio akupatie mume, sio akupatie fedha, sio akufanye kuwa mkuu, ni akujengee tabia. Tabia ndiyo msingi, utabeba hatima. Kuna hatima ni nzito, ukishushiwa unaharibika. Sababu ni dude zito. Wewe unatakiwa uwe mtu mkuu, ila mtu mkuu kwa tabia hizo, hizo ni tabia za kitoto. Ukipewa ukuu wewe leo utakuwa ikulu na chati, unapeleka message na emoji, na huko ikulu ndo rais. Rais yuko busy ana chati, ameletewa mswada sasa, sema subirini mswada ndio nini bana? Kuna jamaa zangu pale nataka huko ikulu unapiga maselfie huko ikulu, unasema huyu mtoto unaweka status. Rais wa nchi ameonekana anashinda status. Sema huyu bado. Nchi itayumba sana ukiwa na rais ambaye muda wote yuko status, yuko online masaa 24 online halali. Unaambiwa kuna ziara ya kwenda Mtwara, sema Mtwara nini bana, mimi nina chati jamaa zangu wako Bukoba, nikawasalimie nikale na senene, nimezimisi senene. Sema huyu. Kwa kipaumbele cha kwanza cha Mungu, anataka akujengee tabia yenye uwezo wa kuibeba hatima yako. Mungu hana shida kukufanya uwe ufanikiwe, hana shida. Mungu hata ndani ya siku moja unaweza kuwa bilionea. Mungu hashindwi na kitu, hata ndani ya siku moja unaweza kuwa bilionea. Mungu hashindwi. Sasa tabia zako ni za kibilionea. Tabia je? Yaani akili yako hiyo upewe bilioni wewe unakufa kesho, unakufa kesho yake. Kesho yako ufike, unakufa. Na wakisema pale kwenye nini ni salamu waga nini inasoma nini inaitwa ile? No, pale kwenye waga ni hotuba nini ile waga inasomwa ni risala nini? Wasia. Kwamba marehemu alifariki Kwa hela, yani hela iliingia bilioni 2 kwenye account akafa. Unakufa, usipokufa utaharibu watu. Kuna mtu akipata hela au nafasi ambayo ni ya kwake, ila akipewa leo anaharibu watu. Ila ni ya kwake, ila akipewa leo ataharibu watu. Yaani akipewa ni ya kwake, ila hajakuwa bado. Na makuzi mbele ya Mungu sio umri, ni tabia. Anasema hivi, mtoto mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Bado mtoto ana mali sawa, mbona hapewi? Tabia ni katoto aka, kwa tabia hizi kataharibika. Kwa hiyo Mungu hapendi hata mtu mmoja aharibike, yuko tayari azuie mafanikio mpaka uwe tayari kuyapata, na unakuwa tayari kwa kuwa na tabia inayoendana na hicho kitu ambacho Mungu anataka akupatie. Utoto unazuia sana ile hatima ya mtu. Utoto, namna unavyowaza, namna unavyowaza, vipaumbele. Nikiwa mdogo nilikuwa natamani sana kufanya kazi kwenye kampuni ya kutengeneza sukari, kampuni ya sukari. Ndoto zangu hizo. Niulize kwa nini? Unahisi kwa nini? Yaani nilikuwa napenda kulamba sukari, ila kila nikilamba sukari, kumbe mama anajua sukari ilivyokuwa. Naenda naikwapua na lamba, akija umelamba sukari, hapana mama, kumbe nyingine iko hapa papa. Kuna siku mama sukari akaificha juu jikoni. Nilipoingia sikuikuta, Roho wa Bwana akanitia nguvu. Nikaikuta ile pale, niko mdogo, nikapanga stuli, nikapanda pale, nikaichukua, nikakwapua. Sasa nikaona imeanza kuwa vita, nikasema siku nikiwa mkubwa nitafanya kazi, nitaomba. Nikauliza, hivi sukari inatengenezwa wapi? Nikaambiwa Kilombero. Nikasema aha, nikiwa mkubwa nitafanya kazi kwenye kiwanda cha sukari, nitakuwa na lamba sukari kwa uhuru. Hebu cheki akili, ina maana nikipelekwa kwenye kiwanda siendi kufanya kazi, utanikuta kwenye fuko la sukari na nitaugua kisukari. Mawazo ya utoto hayaruhusu Mungu anayekupenda akupatie vitu ambavyo ni vya kwako, ni vya kwako. Tuone kwamba kuna mambo unaita vita, sio vita, sio vita, ila ndio shule ya Mungu ikutengenezee tabia. Unajua dunia inawaandaa watu wake kwa shule ili ikuingizie maarifa, skills. Skill nini kwa Kiswahili? Skills. Yes, ujuzi. Yaani shuleni hawajali tabia, ili mradi una uwezo kuweka daraja. Uwe mlevi, mtukanaji, no problem, tuwekee flyover, hatujali. Ila Mungu hayuko vile. Mungu yeye, shule za kidunia hizi zinakupatia ujuzi. Shule ya Mungu ni tabia. Ni tabia, sababu ujuzi, yani ile hatima ndani yake pia ina tayari vipawa. Yani kila hatima anasema hivi, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa na nakuwekea na maneno. Yaani Yeremia hakuhitaji kwenda kusoma ili awe na maneno ya kuongea. Anasema tazama, nimekuwekea na maneno. Sasa nikasema nataka unielewe. Nikasema hivi, unaweza kushangaa sana, hivi inakuwaje? Mungu wetu ni kama vile si mwepesi sana kutoa vitu. Hivi kwa nini? Yaani wewe leo ukisema ufunge na kuomba ushinde ubunge, wewe una qualify kugombea jimbo gani? Uko jimbo gani? Hata ajui. Uko jimbo gani ndugu yangu? Jimbo gani? Uko jimbo gani?
Ubungo.
Simama. Huyu jamaa unadhani akifunga afunge wiki ngapi ili ashinde ubunge? Hata asipokula mwaka anasema uweze kuwa mbunge. Ila anamwomba Mungu, si ndio? Mbona Mungu hampi? Lakini huyu jamaa akienda kwa sangoma, yeye unashangaa mbona Mungu wetu huyu ni mgumu sana kutoa vitu. Kwa nini? Sababu shetani ukimwendea, shetani anaweza kupatia utajiri ndani ya wiki moja. Akasema niletee mwanao wa kwanza huwa Utakuwa na hela. Na kweli unakuwa na hela. Ila mbona Mungu mgumu sana? Mbona Mungu mgumu sana? Yaani unafunga kavu, mbona asikii? Yupo, yupo, yupo. Mbona hatoi? Ni kwa sababu shetani hajali shetani ni mharibifu. Kwa yuko tayari akupatie kitu kikuharibu. Yaani yeye kikuharibu, ndio anapenda hivyo, anapenda uharibike. Ila Mungu unaweza kumuomba kitu ambacho ni cha kwako, ni mapenzi yake, ila asikupe saizi, ila akakupatia mateso. So sema, Baba Mungu, kwa jina la Yesu naomba niolewe. Nasema, oh, nimekuelewa. Unataka kuolewa? Halo. Kuzimu hapo eh. Nileteni askari wawili. Nipigeni, mpigeni huyu. Mungu, nimeomba ndoa, sio mwiba. Sema, wewe ndoa yako ipo. Ila tabia hizi nikuletee mume, utamharibu, atakuharibu. Kwa umeniomba mume, nimekuelewa. Nimeanza hatua za kupatia mume. Hatua ya kwanza ni mwiba. Mwiba upigwe kwanza. Unyooshe, sababu wewe mama yako alikushindwa. Ya, mgambo wa mtaa alikushindwa. Serikali imekushindwa. Pastor Baraka amekushindwa. Nina habari njema, kuna mjumbe wa kuzimu atakuweza. Ya, kazi maalum, kikosi maalum. Kikosi maalum. Kikosi maalum. Kikosi maalum. Atakuja mjumbe wa kuzimu, kikosi maalum, kwa sababu wewe una tabia haiondoi kwa semina au mifungo. No, itaondoka akija mjumbe wa kuzimu akupige, akubane kwenye engo mpaka useme eh. Na mfano binti mmoja alikuwa amesoma chuo. Ni wale mabinti ambao wamekulia mjini, amejua kizungu akiwa mtoto. Alafu kikamchanganya. Akadhani kwamba kizungu ni kipimo cha akili. Kizungu ni lugha. Sio kipimo cha akili, ni lugha. Huwezi kusema wewe una akili sana kwa sababu unafahamu Kisukuma. Ni lugha. Kizungu, English is a language. It is not a measure of intelligence. Huwezi kupima akili ya mtu kwa lugha. Hata kama hajui kizungu, kuna lugha pia anaijua. Kwa wewe pia akiamua akupime kwa lugha yake utakuwa mjinga pia. Nikisema yes, sababu wewe unataka unipime. Kizungu ni kabila, ni sawa na Kichaga, ni kabila la wazungu, ni kabila, ni lugha, ni kilugha. Ni kilugha, Kizungu, Kiswahili, Kichaga, zote hizi ni lugha, zote ni zote. Yaani zote ni lugha. Sasa yeye anataka nipime akili yangu kwa kizungu. How are you? Sema sijui. Okay, ulimola. Yeye pia hujua, wewe pia mjinga sana. Kwa hiyo binti alikuwa kanisani hapa, yaani anajifanya anajua vitu. Hashikiki, unaongea naye, no pastor, you know, it's not like that. It's not like that. Oh, it's not like that. All right. It's not like that, eh? You know, pastor, try to be understand. You are too conservative. Wow. I'm too conservative. Akaniambia anataka mume. Nikasema all right. Binti wa kizungu huyu anataka mume. Ah, Mungu ni fundi. Mungu anajua mitaji ya kumpeleka mtu. Alikuwa na kazi posta kwenye ghorofa sio ya 8 hivi. Mungu akamshusha akawa na kazi. Nikaanza kumuona mara nyingi anapatikana kanisani. Na akaanza kuongea Kiswahili. Nikajua, oh, kumbe Kiswahili unakijua. Kumbe unajua kuongea sentensi nzima bila kuingiza kizungu. Oh, kumbe unajua Kiswahili. Akaanza kuongea Kiswahili bila kuweka kizungu. Nikasema yes, mjumbe wa kuzimu kuna kazi anaifanya. Karibia unapata certificate. Mjuaji mwaka mzima hana kazi. Yupo tu hapa, kila mkesha wangu wa Alhamisi yupo mbele. Nikisema mikono juu, haraka sana. Anaweka, nikisema weka mkono juu, yeye anaweka yote. Akanyoka. Baadaye katokea ile mikutano ya baba, akawa graduate, akaanza kuwa anazunguka.
Kule anaongea Kiswahili kizuri kabisa. Na Mungu akapiga kubwa kuliko nani angependa kujua kubwa kuliko. Akawa anasubiri, akawa anataka aolewe na mtu, yani akawa ananiambia mume wake ambaye anamtaka. Kimsingi duniani hawapo. Yaani anayemtaka akasema endelea na kozi wewe. Yaani akikwambia mume anayemtaka, unaanza kuona kuna kijana huyu tu ambaye atamfaa, ambaye alizaliwa kwenye holi la ng'ombe kule Bethlehem. Huyo tu ambaye pia ana mpango wa kweli, mume anayemfaa, mume anayemwongelea alizaliwaga kwenye holi la kulia ng'ombe zamani za mfalme za Herode kule Mashariki ya Kati. Pole pole akaanza kuwa mwenyewe anavipunguza. Anasema, unajua pastor, ndoa sio elimu. Kasema, ndoa sio elimu. Siku hizi unajua ndoa sio elimu. Alikuja kuolewa, hutaamini. Alikuja kuolewa na kijana wangu mmoja wa la saba. Hapo vipi? Mwamba mmoja. Mwamba hajui kizungu, kaoa binti. Na baadaye nikiendelea mpaka hapo mtamjua. Nje niishie hapo. Usikute pia yuko anaangalia TV arudisha, sema pastor, kwa hiyo umeamua niongelee. Okay, na sikusimangi, nataka mabinti wenzako wajifunze. Kwa hiyo naendelea, wakikujua no problem. Akaolewa na la saba. Baadaye la saba akatumwa kwenda kuwa mchungaji wilayani. Sasa hizi binti wa kizungu ni mama pastor. Wila ndani ndani. Anapanda baiskeli kwenda kanisani. Kula hakuna Uber. Naona maneno hiyo. Maana ndoa yake ilikuwepo, ila angepewa ume angemkataa. Kwa Mungu kipaumbele cha kwanza tabia. Nisikilize, Mungu yuko tayari akupitishe kwenye poli la miaka 40 ili tu akutengenezee tabia ambayo itafaa kubeba hatima aliyokuandalia. Na Mungu anaweza kusaidia kuwa na tabia, anaweza kusaidia, ila kozi zake ni ngumu. Kwa sababu leo nataka nikuonyeshe sasa, nikuonyeshe ambavyo mtu mwenye hatima kubwa asipokuwa na tabia fulani, ile hatima itamharibu. Yes. Nakwambia haya ili usiwe na haraka na usione magumu unayoyapitia ni shetani amekushinda, uyaone uko chuo. Na ukisha graduate chuo, siku ya mahafali ndio siku unaanza kuiona hatima yako. Haleluya. Yes. Unajua ukiambiwa uchague, upewe ukuu alafu tabia uipate baadaye, ila kwa formula ile ile, kwa formula upewe ukuu leo, ila kuna tabia unaihitaji inapatikana msituni, kwenye msitu wa miaka 7. Je, uanzie msitu kwanza ndio upewe hatima yako, au upewe kwanza hatima afu baadaye uwe na short break uende msituni? Kati ya vitu vinaumizaga ni ulikuwa juu afu baadaye ukashushwa ili uende depo. Yaani ulikuwa juu tayari afu ukashushwa ili uende chuo cha tabia. Na Mungu amewahi kufanya hivi. Nitakusomea. Amewahi. Yaani mtu alipewa tu hatima kubwa kubwa, na ni Mungu ndio ni hatima yake, ila hakutengenezwa. Akawa na hatima kubwa, hakutengenezwa. Mungu akamtembelea akasema, umeanza kupwaya, unayumba, unayumba sana. Nataka uende short course. Huyo bwana alikuwa mfalme Nebukadneza. Nitakusomea. Pastor Paul, si nataka leo nina maandiko mengi na sina muda mrefu. Mnanishaurije?
Niasome tu au niwatajie mtayasoma? Mtayasoma? Nyaga, nyie mkitoka kanisani gamsomi nyie. Mnaonekana tu. Nasema pastor, mambo ni mengi mno. Nipeleka nyumbani tu mume wangu naye anapendaga nimpikie ugali wa udaga, kwa hiyo kusonga pia ikawa muda baada ya ugali wa udaga. Sasa nitaanza andiko langu la msingi ni Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 na mstari wa 18 na wa 19. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 18 hadi wa 19. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda, wakuu wake, makuhani wake na watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Huyu ni Yeremia anaambiwa na Bwana hivyo, lakini anapoanza tu huduma ni kama vile watu wanamshinda, watu wanampiga mpaka akailaani siku yake ya kuzaliwa. Sina muda tena kuyasema, maana nilishaongea hayo Jumatatu. Sasa Mungu huichagua hatima ya mtu kabla mtu hajazaliwa. Amen. Kwa kila mtu anazaliwa na hatima yake, ila hakuna mtu anazaliwa na tabia. Tumeelewana? Hakuna mtu anazaliwa na tabia nzuri au tabia mbaya. Mtoto akizaliwa hana tabia, hana tabia. Tabia atazipata anavyolelewa. Tabia zinakuja kwa malezi. Kwa hiyo huyu mtoto mwenye hatima kubwa anahitaji tabia fulani ili aishi hatima yake. Amezaliwa na hatima na amezaliwa na kila kifaa cha ndani ambacho anakihitaji kwa ajili ya hatima. Amezaliwa na vipawa na ni zawadi Mungu amempa, vitendea kazi vimuongoze, vimsaidie. Kwa hiyo tayari kwa habari ya hatima na vya kumfanya itende anavyo, ila anahitaji msingi sasa. Kwa nikasema kama hatima ni nyumba, tabia ndiyo msingi. Na hakuna mtu anazaliwa na tabia, ila kila mtu anazaliwa na hatima. Amen. Kwa Mungu sasa anaanza kuruhusu mapito ya maisha. Sasa baadhi ya tabia utazipata sio kwa kuonywa, sio kwa kufundishwa, sio kwa maombi. Kuna tabia unazipata kwa kupita jangwani, kupita kwenye moto. Kuna tabia inaondoka kwa moto, moto wa shida, dhiki na magumu. Haleluya. Kwa hiyo unamwona Nebukadneza amezaliwa na hatima kubwa. Mungu amemweka kuwa mtawala wa dunia yote. Akaanza kutawala ila hana tabia. Sasa nikusomea sasa uone. Ndio maana kuna wakati magumu unayopitia ambayo ni Mungu ameyaruhusu kwa ajili ya tabia yana kazi njema sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anampa mfalme Nebukadneza ufalme, ndio hatima yake, ndio hatima yake. Lakini tabia yake ni kiburi, majivuno, kujiona anaweza peke yake bila Mungu, kiburi. Na Mungu anamtumia ndoto na mtu amtafasirie ndoto na akaonywa. Ukiwa na muda isome sura ya 4 ya Danieli yote. Lakini kwa sababu ya muda wangu nasoma mstari wa 27 hadi 37. Haraka haraka sana ili niende na muda wangu. Kwa hiyo mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako na kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa na raha. Kwa hiyo mstari wa 27 ni Danieli ameitwa, mfalme ameota ndoto, mti mrefu, afu kuna amri inasema ukatwe. Kwa Danieli akaenda sema, mfalme, ule mti ni wewe, utakatwa. Kwa mimi nakushauri ili usikatwe, acha maovu, hurumia watu, acha majivuno, acha.
Akapewa maonyo ila hakuacha. Ukapita mwaka mzima hajabadilika. Mstari wa 28. Haya yote yakampata mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Ana jumba, jamaa ana jumba. Sio nyumba, ni jumba. Na sio watu wengi wana majumba, watu wengi wana vijumba. Ili ni jumba la kifalme. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uweza wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Yaani kuna kitu Nebukadneza anadhani ni nguvu zake, kumbe amepewa. Sasa mimi nataka tu ujue, yaani nitakupeleka shule ili tu ujue kwamba kuna mambo utayajua nitakapokupeleka jangwani, nyikani, polini, miaka 7, nyakati 7, mpaka nyakati zipite juu yako, ndio utajua aliye juu anamiliki miliki za wanadamu na huwa anampa yeyote anayemtaka. Ukiambiwa tu hivyo utaelewa mpaka uende depo. Jamani, hili jambo si ukiambiwa kweli alieleweki. Ila kuna mtu mpaka aelewe hiyo ndoa akapewa na Mungu ni mpaka apitie sekeseke. Yes, ndo anaelewa. Ili aelewe mali ni Mungu kampa. Yeye anasifia uzuri wake. Unajua kwa rangi hii, shosti, sio kama utaolewa. Wanaume wanapenda weupe. Si unanielewa? We bonge sana. Unajua dada, wanaume siku hizi wanapenda vimodo. Kwa ubonge huu, kwa hiyo anaona kama wewe manyama nyama haya huwezi kuolewa shosti, si unalielewa? Unataja nyama nyama, unataja farasi, unataja magari. Wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, ila sisi twalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Unataja elimu yako eh? Kama kaka, elimu yako vipi? Nimesha form 4. Dunia hii ondoka mjini. Ondoka mjini, rudi kaka mjini shule. Na Mungu anakusikiliza. Amekupatia kazi kwa sababu ni hatima aliyokupangia. Ila wewe umedhani kwamba hii kazi sio hati, sio Mungu, ni elimu yako ya SUA. Wewe umesoma SUA, IFM, umesoma BCom, Business Administration, umesoma hiyo. Kwa kila akiongea anasifu elimu yake. Unajua yani, sawa, hata kama una degree ya wapi? Sema nimesoma chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere. Kaka, hiyo sio university, hiyo ni college. Tofautisha university na college. Hiyo ni college. Ndio maana mpati kazi. Sasa waajiri wako makini sana. Wanaangalia. Hawasemi tu degree, no, umeipata wapi? Hiyo si chuo kikuu cha ushirika Moshi. Hiyo ni college. Hiyo ni college. Ila hapa nchini university ni University of Dar es Salaam. Si unanielewa? Unataja vitu ambavyo umedhani ndivyo vimekupatia hicho ambacho wakati ni Mungu, ni hatima, ni Mungu amekupatia.
Ila wewe umeacha kumsema Mungu, unasema vitu. Anasema kwa hiyo mfalme Nebukadneza, wewe unadhani una nguvu sana mpaka umewashinda wafalme wa mataifa mengine ukawatawala. Sio hivyo, nimekupa. Mimi ninatawala, waka nawapa watu, nimekupa wewe, umepewa, hujajipatia mwenyewe, umepewa. Nilikuleta uwe mfalme, ila wewe umedhani una nguvu sana. Anasema, je, hii si Babeli ulio mkuu ambao nimeujenga kwa nguvu zangu mwenyewe ili yawe makao yangu na utukufu wangu? Je, si Babeli? Ana gorofa. Mungu hakusubiri amalize kuongea. Mungu akaongelea mbinguni. Anasema, hey, mfalme, haya maneno unaambiwa wewe baba. Sikiliza ujumbe wako. Nikusomee ujumbe wake sasa. Alipigiwa simu na Mungu. Mungu aliongea na Nebukadneza kwa kumpigia simu. Alafu akaongea na mwanae pia mkorofi Belshaza, alimtext. Ila kwa sababu Belshaza hakuwa na simu, Mungu akaandikia ukutani. Ile Mungu alimtext kwenye WhatsApp, akaingia inbox ya Belshaza. Akasema mene mene tekeli na Mungu akasema mene mene tekeli na Peresi, na Mungu akaondoka. Hajali umeelewa hujaelewa, hajali, akaondoka. Wewe si mwamba, soma hayo. Wewe si mwamba, soma hiyo. Kwa Mungu akapiga simu akasema, hey, Nebukadneza, vipi? Upo? Nakuona hapo jumba lako. Sasa haya maneno unaambiwa wewe, tuyasome hayo maneno. Anasema haya maneno mzee unaambiwa wewe. Yaani kati ya vitu Mungu apendaki ni kujiona umeweza peke yako. Ni kujiona ni akili yako, ni cheti chako, ni urembo wako, ni ubikira wako, ndio maana umeolewa na una ndoa imara. Sikiliza, sio ubikira wako, sio urembo wako, ni neema ya Mungu. Mabikira wengi mbona hujaolewa tu, wengi tu. Kuna watu ni warembo kuliko wewe, tabia njema sana, hawana ndoa. Kuna watu wamejitunza, hawazai. Ila ulijitunza, ila kuna watu walikuwa viluka njia, wanazaa mapacha. Mungu haeleweki. Yaani yeye anazaa tu. Wewe kuzaa mpaka uombewe kwa jina la Yesu, mpaka ufunge. Uweke na mikono, uongezewe na mafuta. Yeye anazaa tu. Yaani anazaa tu. Anazaa tu. Na anazaa matoto yana afya. Na sio kwa kisu, anazaa. Yaani anaweza yani anaenda kuzaa, akifika tu uchungu piu, anaondoka. Hana shida. Hana shida. Ila wewe na Mungu aga anataka sana ujue, God wants to be acknowledged. Mungu anapenda sana kuhusishwa na kila kitu chako, maana ndiye akupae hata nguvu za kupata utajiri, nguvu za kupata masomo, kupata ile nguvu ya kupata ni Mungu yeye. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata. Nguvu za kupata chochote ni Mungu amekupa chochote. Nguvu za kupata mke, kupata mume, kupata kazi, biashara, elimu, nguvu yoyote ni Mungu amekupa, sio akili yako, ni Mungu amekupa. Sasa mtu anataka ajisifie eti yeye ni mwema. Unajua nyie ndoa zenu zinasumbua kwa sababu wakati wa ubinti mlijichezea sana. Yaani wewe unavuna ulichopanda, ulitembea na ume za watu, ndio maana mume wako hatulii. Wewe una akili sana, kumbe wewe, oh, you know things, kumbe wajua mambo wewe. Yaani anajibu la kila tabu ya mtu, anajibu lake. Yaani kila tabu ya mtu anajibu, anasema huna hela. Baba yako, yaani ukoo wenu kuna laana ya ukoo. Alafu nyinyi unajua nini? Yaani alafu uombi sana. Hebu nipatie ratiba yako ya maombi. Wiki hii umefunga au mara ya mwisho. Hivi ule mfungo wa askofu alitangaza ulifunga? Sikufunga. Unaona? Hivi nyinyi mnadhani Mungu atawavushaje? Wazembe wazembe kama nyie. Kitabu cha ushindi kwa damu ya Yesu. Unacho? Brother, wala sikijui. Unaona? Yaani wewe, okay, kitabu cha kesho iliyocheleweshwa unacho? Okay, kitabu cha maombi ya unacho? Sina. Unaona, nyinyi mnakuwa wazembe wazembe, sio waombaji, wamfungi. Yaani wewe mzembe unakula wiki nzima, yaani wiki nzima unakula tu, muone huwezi kutoboa. Hey, hey. Unadhani ni mfungo? Kuna watu wanafunga kuliko wewe. Mbona hawana?
Mbona hawana? Sio mfungo, ni neema ya Mungu, sio mfungo, sio mfungo. Hata huo mfungo ni Mungu amekusaidia. Hata hayo maombi ni Mungu amekusaidia. Ni Mungu anakutia nguvu. Ni Mungu anakupa nguvu ya kuamka asubuhi. Ule msukumo ni Mungu. Everything it is by his grace. Yes. Ila watu anasifia bidii yake. Kama nyewe, unajua nyewe wiki hii ibadani umehudhuria mara ngapi? Unasema kaka mimi Jumapili tu. Unaona? Ndio maana mfanikiwi, hamna hela, ndoa zinasumbua, unachumbiwa, unakataliwa, uolewi, ni kwa sababu hamko serious na Mungu. Mungu naye amewaacha. Mnaona sisi bana, sisi tumeamua tujikite kwa Yehova. Tunaona ndio maana Yehova lazima anisaidie, lazima nasema hivi, lazima anisaidie. Namtafuta, namuomba na naishi maisha matakatifu. Wow. Oh, kumbe unaweza vitu bila Mungu eh? Kaka yako tutakusomea, ndugu yako tutakusomea, ndugu yako na mambo yaliyompata. Ni somo kubwa kwa watu wote wenye huo mkondo wa mawazo. Hiyo ndio kitu sema, aha, Nebukadneza, kumbe unadhani ni nguvu zako. Yaani mimi nakupa kitu, alafu kumbe wewe unadhani ni nguvu zako. Sasa sikufundishi kwa semina, siandai kongamano la maombi, siandai semina ya tabia ya unyenyekevu na kupeleka depo. Hata ujue aliye juu ndiye anayemiliki milki za wanadamu, naye humpa yeyote amtakaye. Nilikuchagua wewe, nimekupatia nchi, wewe pia unasema ni nguvu zako. Mungu akampigia simu. Hayo ndio maneno ambayo yalirekodiwa kwenye hiyo simu ya Mungu. Ufalme umeondoka. Sema mpaka utakapojua aliye juu ndiye anayemiliki falme wa wanadamu, naye humpa atakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kuwa kama manyoya ya tai, kucha zake kama za ndege. Nini hiki? Mtu anaitwaje? Huyu ni msukule. Huyu ni msukule. Yaani Nebukadneza alichukuliwa msukule. Akawa msukule. Rais wa nchi akawa msukule. Na ni kuna mtu amechukuliwa msukule, ni kozi yenyewe. Yaani kuna mtu amechukuliwa msukule kwa sababu anajifanya sana amekulia Ulaya. Akitinga tu hapa piu, wazee wa kijijini wanaruka naye. Mpaka miaka 7 hivi ndio njoo njoo. Hapa wapi? Hapa Dar es Salaam. Hawa watu kanisani hapa. Ulikuwa wapi? Kwa babu fulani hivi chini ya uvungu. Ah, binti mrembo ulikuwa chini ya uvungu. Aha. Kuhusu Yesu unasemaje? Ni Bwana. All right. All right. Maana kabla ya hapo ulikuwa unasema Mungu ni mawazo yako tu, Mungu ndio nini Mungu? You see, you African, unajua nyinyi wa Afrika umaskini wenu ndio unawafanya mnampenda Mungu. Umaskini, umaskini tena ni umaskini tu. Au ni shida, ni mna mashida tu. Ndio maana mnakesha nyinyi mna mashida. Mungu naye anakusikiliza tu, anasema ah, wewe una shida. Basi nikupe shida. Wewe si una shida. Na ili umpende Mungu lazima uwe na shida. Ah, basi kama pokea shida hiyo ili unipende. Akachukuliwa msukule, akaenda mbali. Mfalme wa nchi ameacha ufalme miaka 7. Mimi ningependa kwanza ianze hii kabla ya kuwa mfalme. Si eti? Ni heri kwanza, si ndio? Si eti jamani? Si eti? Ni heri kwanza uchukuliwe msukule kwanza ujawa mfalme. Ni aibu sana mfalme wa nchi wewe pia unarudishwa. Ni heri ungechukuliwaga kwanza kabla ya kwenda ikulu, ili ukaenda ikulu ukae. Hiyo ndio akili ya Mungu, hataki uende juu alafu baadaye uporomoke. Kwa sababu sikiliza, kuna tabia ukiwa nayo hata ukiwa juu utashuka.
Ni swala la muda, utashuka. Ni swala la wakati, utashuka. Na Mungu hataki hicho. Mungu anataka akutengeneze kwanza ili ukienda juu uende jumla jumla. Haleluya. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu. Kwa mara ya kwanza jamaa namsifu Mungu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo. Umejua leo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe. Basi wakati huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili wa utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari zangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Hiyo ni pointi ya nikaongezewa enzi kupita kiasi. Yaani kuna tabia hatima yake ni enzi kubwa, ila tu ndio ameanza tu ameibuka. Sema aha, huwezi kubeba enzi kubwa, enda kwanza depo, turekebishe tabia hii. Kuna mtu ana hatima kubwa, ila Mungu ameanza tu kumpatia. Ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya wa tawi. Tayari siku hizi hatuongei. Ni mjumbe mkutano mkuu kata au tawi. Tawi. Sikiza, njua nyamjui chama, nyamjui, njua nchi na wenyewe. Mambo wewe unaongea tu kwa sababu kwenye kikao chetu cha wilaya ambacho pia hakuwa anachangia, alikuwa tu anatulia, anashangaa kipi kinaendelea. Kwa kuna mtu Mungu anaanza kumpatia hatima pole pole, afu anainuka kwa, ila Mungu ana nia ya hatima, huyu kama tu hiki ametidimia hivi hawezi kubeba. Kwa mfalme Nebukadneza anatakiwa awe na enzi kubwa, kapewa kidogo tu, amesema yao mimi, akapelekwa shule. Hii ni shule ya msingi. Shule ya msingi inashughulika na msingi. Shule ya msingi, tabia, shule ya msingi inakujengea msingi wa tabia. Anasema hivi, nikamhimidi Bwana mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni ya kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabali yeye aweza kuadhiri. Biblia ya Kiingereza inasema he can humble those who are proud. God can humble you. Yes, God can humble you. Mungu waga anawadhiri wanaoenda kwa kutakabali. Kutakabali ni yale majivuno. Unatakabali. Nasema Mungu anaweza kuadhiri. Unachagua ipi? Uanze kwanza shule depo au pewe kwanza afu ndio ije baadaye? Ya, uanze kwanza depo, si ndio? Yes. Kwa unaweza kuona Mungu na unamuona hata mwanae. Huyu mfalme akawa mkuu, akafa. Mwanae Belshaza akarithi ufalme, ila hakurithi tabia ya baba yake. Akarithi. Ndio maana wazazi, hakikisha mwanao unamtengenezea tabia ambayo imekufanya wewe uwe na hela. Anza na hapo, usimpe hela, mpe tabia kwanza. Kuna watoto wanarithi hela, ila hawarithi tabia ya mzazi iliyomfanya awe na hela au iliyomfanya azitunze hela. Hizo hela hazitadumu. Yaani unaanza kurithi tabia, sio vitu, sio vitu. Watu wangapi walikuwa na vitu familia zao, wazee wao walipofariki vitu vikapotea. Sababu kuna tabia, ni tabia, namna ya kufanya mambo, tabia, mwenendo. Hana. Yeye anajua kutumia tu. Oya, mko wapi? Ah, anakuja hapo. Agizeni basi. Kuja kulipa. Mwamba anakuja. Na kweli akiingia pale anawakuta vijana wasio na hela wako tayari kuimba pambio za kusifu na kuabudu.
Nasema hakuna mwamba kama Ali, hakuna kama Ali. Nasema hey, ongezeni hapa. Nataka pombe zijae hapa. Waiter, wewe waiter, acha upuuzi, zijae hapa. Na mimi napolipa naanzia 200,000. Bili ngapi? 80,000. Sitaki upuuzi, ongezea hapa. Nalipa kuanzia 200,000. Oya, oya. Zikifika mniite. Ana kichwa cha moto. Na akifika pale analipa. Baada ya pale kila mtu anamwagizia uba, kila mtu na wote wanakaa eneo moja tu. Kila mtu na uba yake. Sema oya, kila mtu ana uba yake bwana, tusibanane. Baada ya muda hela haitakuwepo, si ndio? Yaani huhitaji kuwa na akili nyingi kujua kama baada ya muda hii hela haitakuwepo. Sababu hana tabia, yani hana tabia. Kwa akaja Belshaza mtoto wa mfalme na kuonyesha namna ambavyo ukuu bila tabia, hata kama ndio hatima yako, unaharibika. Ndio maana Mungu anapokupenda sana anazuia baadhi ya vitu, anavizuia. Usipate kwanza, usipate kwanza, ashughulike kwanza na msingi. Usipate kwanza hela. Kuna mtu ukipewa hela saa hizi wewe utahama kanisa hili, utagundua halina flow, utagundua. Saizi hajui. Saizi hajui. Acha apewe, aipate kazi ina mshahara wala sio hela nyingi sana, 700,000. Nakwambia pastor, najua nina allergy na vumbi. Jamaa mmoja tulikuwa naye kule Kawe, amekaa juani miaka yote mitano, jua la Kawe, jua la Kawe. Hana kazi, amesoma, ana degree, hana kazi, yuko media, ana bidii, hakosi ibada, hakosi mkesha. Kuna mvua yupo, kuna jua yupo. Baadaye tukahamia hapa. Akakaa mwaka mzima hana kazi, hakosi mkesha. Baadaye akapata kazi. Siku moja akaniambia, kwa akaanza kuwa haonekani. Sasa mbona anajua mimi, unajua pale hakuna floor. Akasema ile tangu zamani sana. Hiyo floor tangu zamani haikuwa. Akasema ya sawa, lakini sasa nina allergy na vumbi. Na allergy na vumbi. Mkiweka floor utanishtua. Akasema tuweka floor nitamshtua. Akaondoka akasema kwa unasali wapi? Kuna kanisa moja nasali lina AC. Akasema wow. Na AC akasema kwa hiyo bwana, sababu nakuwa na nini? Nakuwa sana hii vumbi, nakuwa napata allergy. Ana allergy ya vumbi. Ilianza hiyo allergy alipolipwa 700,000 ya mshahara. Yaani ule mshahara wake ulikuja na allergy ya vumbi. Akaondoka kanisani. Kabla ni kipi kilimfanya aje kanisani? Alikuwa analogwa, ana vita. Kwao ni baba yake mzazi ni mchawi. Na ndiye anataka kumua baba mzazi. Akaja hapa na mashetani. Tukamuombea akawa sawa kabisa. Akarudi kwenye kanisa lenye AC. Kuna makanisa mjini hapa yenye AC. Baada ya ibada unione nikutajie kama unataka kwenda. Yule jamaa akalogwa mpaka alikufa. Akakaa kwenye kanisa lenye AC ila halina Mungu. Na mashetani hayaogopi AC. Yakamrudia mashetani kwenye kanisa lenye AC. Akaenda kwao likizo, hakurudi. Sema tu, oh pastor, nikashangaa, rest in peace. Ndio siku hizi ukifa habari zinasambaa sana, si ndio siku hizi? Yaani siku hizi ukifa, kwa sababu kuna mtu tu atakuposti rest in peace. Rest in peace. Rest in peace. Inaanza kwenda rest in peace. Gone too soon. Mbichi kabisa umeondoka. Mbele wewe, nyuma sisi. Bwana akulaze mahali fulani. Sasa jamaa amefariki. Yaani alienda likizo hakurudi. Ila wakati yuko hapa alikuwa anaenda anarudi, sababu alikuwa ana nguvu. Ila alipopataga hela ikaja na nini? Na allergy ya vumbi.
Kuna mambo utaomba mpaka ufe, uyapati mpaka tabia ikae sawa, sababu yatakuua tu. Si ni heri wa maskini uende mbinguni au? Yes. Kwa sababu kuna mtu hapa akipewa mume huyu. Okay, sikuongelee wewe. Kuna mtu hapa akipewa mume. Ibadani ndio basi, sababu jioni anamwandalia mume wake supu ya mboga mboga. Waga anaanza kuiandaa saa 11 kasoro. Ule muda ule wa ibada waga anaanza kuiandaa. Kwa hiyo labda ibada zenu mzisogeze nyuma kidogo kwa ajili yake mmoja, yani ibada ibadilike ili yeye pia, vinginevyo hawezi kuja sababu anamwandalia mume wake supu ya mboga mboga. Kwa hiyo Mungu anajua wewe hiyo akili yako ya kuandaa supu muda wa ibada hiyo atakupoteza. Kwa hiyo Mungu anazuia upati kwanza. Kwa Mungu unamwona mtu ambaye hana tabia ila hatima yake ni kubwa, alipopewa imemharibu. Ni kipi kimemfanya mfalme aharibike? Ni hatima kubwa. Je, hatima inaharibu? No, ni tabia haina uwezo kuibeba. Akaja mwanaye Belshaza na kuambia habari za hatima ambayo unayo na tabia ambayo Mungu anataka akutengenezee ili akupatia hatima uendelee kuwa mtu na uendelee kuwa imara. Yes. Akaja Belshaza, sura inayofuata. Na kwa kuwa nikisema ukasome hutasoma na kusomea. Sura ya 5 yote nitaisoma kwa kurukaruka. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele za 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria yake wapate kuvinywea. Wewe mtoto, baba yako aliviweka tu, hakuvinywea. Ila wewe una ugunduzi maalum, umegundua kakitu. Sasa vileta hapa. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu ya nyumba ya Mungu lililokuwa kwa Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wakavinywea, wakanywa divai, wakiisifu miungu ya dhahabu na fedha. Saa hiyo hiyo ya pili, saa hiyo ya kwanza ilikuwa ni sauti, unakumbuka? Saa hiyo hiyo yani Mungu alikuwa anashtukiza. Sasa saa hiyo yani Mungu alikuwa anawashtukiza, yani katikati ya shughuli Mungu anaingilia kati. Sema saa hiyo hiyo Mungu akaona huyu hapa nisiongee naye, huyu amelewa, nisiongee na mlevi. Nimwandikie tu message. Kwa hiyo saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokuwa kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika, ndipo uso wake ukambadilikia, pombe ikaisha. Kwa ufupi, pombe ikaisha. Fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea. Magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa. Akaamuru waletwe wachawi, Wakalidayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia, mwenye hekima wa Babeli. Wakaingia pale, nasoma kwa kurukaruka. Basi malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme na wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Akasema, mfalme uishi milele, fikira zako zisikufadhaishe wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yake nuru, katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Okay, kwa hiyo basi akaitwa Danieli. Nasoma kwa kurukaruka sababu ni maandiko marefu. Akasema, je, wewe ndiye yule Danieli, yule mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku kutoka Yerusalemu? Nimesikia habari yako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru ya ufahamu. Akamwambia pale, basi sasa nataka unisomee, nitakupa sijui dhahabu, nitakupa, akasema vitu vyako baki navyo. Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike mwenyewe, walakini nitamsomea. Akasema, kwa habari zako ewe mfalme. Kwa kabla ya kusoma kwanza akampa kwanza darasa kabla ya kumsomea. Sema, nasoma kwa kurukaruka. Amen. Nimesema amen.
Akasema, kwa habari zako ewe mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu. Mungu wa mbinguni alimpa baba yako ufalme, utukufu. Mungu aliye juu alimpa ukuu na fahari, na kwa sababu ya ule ukuu aliyompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Kwa sababu ya ule ukuu, aliyetaka kumuua alimuua, aliyetaka kumwacha hai akamwacha hai. Naye lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi, aliuzuiliwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamuondolea utukufu. Sasa anaelezea aliyompata, akafukuzwa. Na wewe mwanae, Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa uliyajua hayo, bali umejiinua juu ya Bwana na umevileta vyombo vya Bwana mbele yako. Ndipo sasa na maandiko yaliyoandikwa ni haya. Kwa akasema mene mene tekeli na peresi. Sio marefu, ila tafasiri yake ni paragrafu nzima. Inaonekana lugha za mbinguni sio ndefu sana. Mene mene tekeli na peresi. Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Umepimwa katika mizani, umeonekana umepungua, yani umepungua, hutoshi. Yani hiki kitu umepewa ni kizito, wewe hutoshi, wewe uenei. Mene mene tekeli na kiganja kikaandika. Akapoteza ufalme. Story inasema akapoteza ufalme. Usiku ule ule akafa. Kipi kimemuua? Kipi kimemuua? Kipi kimemuua? Kilichomuua, kuna kitu kikubwa, kuna utukufu mkubwa ambao amepewa, ila hana tabia inaendana nao, hana. Na ndio watu wengi kinachoharibu ni hicho. Sikiliza, Mungu hana shida kukufanya uwe mkuu, hana shida. Unaweza kubeba ukuu, unaweza wewe. Unaweza wewe upewe watu wengi, wewe ndio uwe kiongozi mkuu mwenye maelekezo ya mwisho wewe. Wewe upewe tu watu 100, wewe ndio uwe baba wewe. Kwa unaweza kuona mtu ana hatima kubwa, lakini ile hatima ikija bila tabia, ile ile hatima kubwa inamfanya anaharibika. Ila Mungu hapendi kuharibu watu. Mungu hapendi tukiolewa ndio waharibike. Ila kuna binti akipata mume ataharibika. Ataharibika. Kuna mtu akipata mali ataharibika. Ila hatima yake inahitaji mali nyingi, ila hana tabia, hana. Kwa Mungu anakupitisha mahali akutengenezee tabia. Haleluya. Ili tabia iendane na hatima yako kubwa. Haleluya. Yes, haleluya. Tabia. Kwa nimekuonyesha kwamba kuna jambo kubwa linahitaji tabia. Kuna mtu anatakiwa awe mtu mkuu, kiongozi mkubwa wa kiroho. Kwa mfano wa kiroho, Mungu anataka uwe askofu mkubwa sana, jimbo zima. Una uwezo wa kuishi na watu wenye makosa wewe? Kwanza hata tusianzie hapo, tuanzie tu uwe SNP. Una uwezo wewe wa kuishi na watu wanaokupinga? Unaweza, kwa sababu kati ya mambo lazima utegemee. Kiongozi lazima upingwe, tegemea. Una upako, huna upako, kuna watu watakupinga. Ukiwa una upako, wasio na upako wanakupenda. Wenye upako watakupinga. Huna upako, wanakupinga wasio na upako. Iko hivyo. Kwa kiongozi wa watu wengi, yani Mungu anajua huyu hatima yake ni kuwa mchungaji mwenye kanisa kubwa. Yani yeye amewekwa achunge watu. Lakini tabia hii ya kuzira, huyu atazira kuhubiri, atazira. Leo siji sasa nahubiri, mna maneno sana. Maneno maneno nawasaidia mnisikia. Shika maiki. Sema nini? Pastor amezira.
Kwa nini? Maneno na waombea, nimeamini chuoni ya punda mateke. Amekasirika eti SNP amezila kanuna, eti amegoma kuhubiri sababu watu wamemsema, eti Mungu anasema huyu mtu mwenye tabia kuzila huyu, ila ana hatima kubwa, nimpe huyu, nimpe huyu, nimpe huyu. Sema huyu ataniaibisha, huyu atazila, atazila. Shangaa tu haji. Akifika hapa anaanza kuhubiri ishu za watu. Mchungaji hahubiri ishu za watu, unahubiri neno la Mungu. Neno la Mungu unahubiri, na wala uhubiri hali yako. Mchungaji, hata kama una hela, lazima useme Mungu anabariki watu wanakuwa na hela. Yes. Sasa ni neno la Mungu hilo. Hata kama wewe ni mgonjwa, lazima useme Mungu anaponya na kwa kupigwa kwake naona leo unapona. Hata kama unaumwa, lazima useme wewe ni mjumbe kwa ajili ya Bwana, unaongea ya Mungu, sio ya kwako. Mchungaji, hata kama ndoa yako inasumbua, lazima useme naona ndoa yako inakuwa imara, na ushauri watu wawe na ndoa imara, lazima. Yeah. Unaweza hayo mama, unaweza hayo, utaweza hayo. Kama tu ndoa ikisumbua, unakuja hapo unahubiri, anatunga na somo ili aongee na mke wake ameshindwa kuongea nyumbani kwake, anataka ibada nzima aigeuze amhubiri mke wake. Somo la leo ni namna ya kumtii mume. Kuna watu hapa hamtii waume zenu. Mkiwa hapa mnaonekana kabisa mna adabu bila majumbani. Hamko hivyo. Hamko hivyo. Anamhubiria mtu mmoja yuko pale nyuma yake. Ibada nzima amewageuza kuwa mke wake, anataka aongee na mke wake. Ungeongea naye nyumbani kwako. Ukija hapa tuhubirie neno. Umegombana mke wako ni ya kwenu wawili, hayatuhusu, tupe neno la Bwana. Tabia. Ile tabia ya kuweza kuwavumilia watu, kuwasamehe bila kuwa na kisasi. Ukiwa kiongozi wa watu, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye jamii, lazima uwe na uwezo wa kuwasamehe watu hawajakuomba msamaha. Yes, lazima. Kwa sababu watu ndivyo walivyo, watu watakukosea tu. Na watu hawanaga shukrani. Watu wenye shukrani walifariki wakati wa gharika. Akaisha. Utafanya mambo kwa ajili ya watu. Mwangalie Musa. Musa, ukitaka ujue watu, soma story ya Musa na Israeli. Akina Kora, ile Hesabu 16, anasema bwana wewe umetutoa kwenye nchi ya maziwa na asali ili uje utuue. Na hawa itabidi Musa wasamee hawa. Anasema afu unajikuza sana. Yaani wewe Mungu hajakuweka. Watu wote ni watu wa Mungu. Ebo. Unajiinua sana wewe. Afu umetutoa kwenye nchi. Wanasema Misri ni nchi ina maziwa na asali. Ila umewatoa, ila siku unawatoa wanasema Musa oye. Siku unagawa bahari ya Shamu hakuna kama Musa. Siku unawapatia maji kwenye mwamba, oh haleluya, huyu ndiye mchungaji ana upako. Musa ni mtu wa Mungu sana. Leo wanasema tumegundua wewe wala sio mwokozi, wewe ni muuaji tu wewe. Na tumegundua wewe ni muuaji tu, unataka kuua watu jangwani, unadhani kule Misri hakuna makaburi, uje utue huku, alafu unajiinua tu. Anasema sasa imekutosha, imekutosha. Wewe baada ya hapo ungeendelea kuwa mchungaji? Akasema sikilizeni. Sio kwamba sikuwa na kazi. Nilikuwa na kazi yangu. Tena nasema hivi, basi kila la heri. Narudi kwa Yesu, kila la heri. Utawazira. No, kuna watu, kuna mtu anazila. Yaani kuna mtu ana tabia ya kuzila. Ndio maana wewe hata tu wewe wala si tu kwa hiyo tabia hata tuongelee kuwa mtu mkuu, kuwa tu mke wa mtu. Unazila hivyo. Ile anazila tu.
Basi bwana unanitesa, narudi kwetu. Kanabeba na begi. Kwetu sijaua. Kana kwenda kwao Tabata. Ila walika send off, akakuelewa maana ya send off, akakuelewa maana ya send off. Wewe unanitesa, kwani dunia uko wewe tu, mimi narudi kwetu. Wewe unaenda bado unitesa. Sina nakuuliza. Unamtesa mtoto wa mwenzako, mimi na kwetu. Na sasa nasema hivi, na usinifate. Kanarudi kwao, kanarudi kwao. Ndio maana ndoa ni ya watu wazima. Ndoa sio ya watoto. Ndoa ni ya mwanaume na mwanamke. Ndoa sio ya mvulana na msichana. Mvulana na msichana hawana uwezo kuhimili mikiki mikiki ya ndoa. Ni shughuli. Ndoa ni shughuli. Ndoa ni shughuli, ina mikiki mikiki, lazima uihimili. Na usipeleke ishu kwa watu ovyo ovyo, unaihimili mwenyewe, ulimtaka mwenyewe. Pambana. Ulimtaka mwenyewe, ulimchagua mwenyewe, na ulituambia, oh, she's my angel, she is my everything. Yeah, ulituambia pambana, pambana, ulichagua mwenyewe. Ulimtaka mwenyewe, chaguo lako milele tinti. Sasa uisome namba. Hey. Sikiliza, ukiona mtu amekaa kwenye ndoa amehimili vingi. Yes, na huo ndo wanaume. Wanaume sio kumfanya binti awe mjamzito. Hiyo hata mvulana mwenye miaka 14 anaweza. Ndoa ni majukumu. Unakabili majukumu. Na bila kelele, hatutaki kelele. Kimya kimya. Hatutaki fujo. Nakosa hewa. Fungua madirisha hewa ingie. Na ubaki na ukae kwenye ukae mpaka mzeeshani. Yes, mwe vikongwe. Wewe siku tu unaoa tu bado unaacha mke, ameniudhi, anaongea sana. Jitahidi kutafuta namna. Njoo tukupatie pamba za masikioni. Akianza kuongea huo unaweka. Au nunua earphone. Akaanza unaweka earphone. Alafu ingia YouTube, sikiza mahubiri. Ila huwezi kuacha ndoa eti mkanga anaongea sana. Kwa hiyo anaongea sana bana, kweli nimechoka. Umechoka maneno? Wow, maneno ni simple sana. Maneno ana kiburi sana, mwanamke kiburi sana, huyu mimi namwacha. Wewe shughuli ya Musa je? Musa je? Mbona Musa alikuwa na watu vichwa maji hasa, vichwa ngumu hasa. Mbona kuacha? Na Mungu anataka ampunguzie kazi, awaue. Sema hapana, usiwaue, waache tu. Mimi nitakula nao saa moja. Yes. Unapenda ndio utoto. Nini dalili ya utoto? Ni kupenda raha la bila changamoto. Ni raha. Dalili ya utoto ni kulialia. Mtoto akiwa na njaa hapa atalia, si ndio? Nani hapa ana njaa? Nyinyi hamna njaa, ina maana. Una njaa? Mbona uli? Sababu mtu mzima huyu. Mtoto hawezi kuhimili shida, ni kulialia tu, wananitesa, wananyanyasa, sio hivyo, najuta. Unajuta, juta, baada ya kujuta utaendelea kuolewa. Inakuwaje yani? Sikudhani ni hivi, kwa kweli umdhaniaye ndiye si. We ongea yote, lakini utabaki kwenye ndoa. Yes. Kwa sababu ule uwezo wa kuhimili, ndugu zangu, maisha yana mambo mengi, vita, changamoto. Lazima uwe jabali, uwe jabali, pambana jabali. Ni tabia mtu imara. Na kama upendi kati ya vitu usifanye, kama upendi matatizo usioe. Na sijui kwa nini utaki kukubaliana na ushauri wa Mtume Paulo. Sijui kwa nini. Si kwa nini. Paulo anasema mtu ambaye hataki shida nyingi asioe. Ila wewe unataka kuelewa. Una mchumba eh? Haya sawa. Kama hutaki kumuelewa Paulo na unataka kuoa, oa.
Sema hamna bana, nao mimi nina wito wa kuoa. Sasa ukishakuwa na wito wa kuoa, una wito wa majukumu, una wito wa kukwazwa na una wito wa kusamehe. Ndoa ni wito wa kukwazwa na kusamehe. Ndio shughuli kubwa ya ndoa ni kukwazwa na kusamehe. Umenielewa? Anasema pastor, mimi ni bara shepherd, hana makwazo. Tulia kidogo. Ndoa yako muda gani? Ndoa yetu ni mwezi wa 7. Kwa hiyo nadhani mke wangu huyu hana makwazo. Mwezi wa 7, tulia kwanza. Mapema sana kaka. Tutaongea mwaka wa 3. Pastor amebadilika siku hizi, ananigombeza. Hajabadilika, ndivyo alivyokuwa. Ila huo ukurasa ulikuwa hujaufunua bado. Ni kitabu kina kurasa nyingi. Yeah. Tabia. Na ndio maana Mungu anawatengeneza watu. Musa ametengenezwa miaka 40 jangwani. Amezoea poli, amezoea magumu. Ndio sasa anapewa watu. Kwa hatima yake inakuja baadaye. Angepewa jamaa alipotoka ikulu, angewaua wote. Angewamaliza. Ila ametoka ikulu ili Mungu alimtoa ikulu ili akamtengeneza, sababu hatima yake inapitia polini. Hatima yake inapitia jangwani. Kwa Mungu akamtoa ikulu, sababu hatima yake sio ikulu. Mungu anamtoa ikulu ampeleke, amtengeneze kwenye mazingira ya hatima yake. Anachunga kondoo, anachunga mifugo ili baadaye aje achunge watu kwenye jangwa lile lile. Tabia. Kwa hata watu wanapoinuka, yupo tu. Aziri. Hivi unadhani sisi hapa amtukwazi? Ati pastor amenikwaza na makanisa na mia Siloamu. Wewe mbona ukinikwaza siami? Kwani mimi sijui iliko Siloamu? Akasema mimi kuanzia leo basi bana sio tena mchungaji, nenda kusali Ufufuo na Uzima Kibaha. Nikawa RP kule. Mmezidi sana. No, siwezi kusema hivyo. Ya, tabia kwa Mungu kuna magumu, kuna dhiki, kuna shida Mungu anakupitisha. Ndio mafunzo yake, ndio shule Mungu anaitumia akujengee tabia kabla ya hatima yako njema haijatokea. Haleluya. Kuna mwana Musa, nikusomee uone, tamalizia hapo. Tamalizia hapo. Unawaona wana wa Israeli, Hesabu 16. Wanaongea maneno haya kwa mtu aliyewatoa kwa Farao, sehemu ambayo walikuwa wanapigwa viboko, mateso, lakini bado yuko nao tu. Tayari ana tabia ya kuwabeba. Hatima yake ni kuwaongoza watu, na Mungu alimtoa ikulu. Amekaa polini miaka 40. Kuna mtu uko polini, ni Mungu anakutengeneza. Yes. Kuna mtu unapitia magumu, ni Mungu anakutengeneza. Na usikwepe shule, baki shule mpaka shule iishe. Usiyakimbie magumu, baki. Basi Hesabu 16. Nitasoma hii story pole pole sana, afu nitamalizia hapo. Basi Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatwaa watu pamoja na Dathani. Pastor Paul, nisomee kama una microphone. Kwa mwendo wa haraka haraka sana.
Hesabu 16. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu na wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Reubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Nao wakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu kati yao.
Nyie inawatosha. Huu mkutano ni mtakatifu na Bwana yuko kati ya kila mtu hapa. Imetosha. Sio kila kitu asema Bwana, no, imetosha. Imetosha. Endelea.
Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana?
Ni nini basi kujitukuza? Wewe Musa, ni kwa nini wajitukuza? Ni mtu anakuchallenge. Na wewe ni pastor, yaani kuna shepherd anakuchallenge, wewe ni pastor. Yeah. Ni nini, kwa nini unajitukuza? Kwa nini ujitukuze wewe? Kwa nini? Kwa nini yani?
Umekuwa nani wewe? Wewe umekuwa nani? Kwa nini yani? Hapa Mungu yupo. Kila siku unahubiri wewe. Sio kwamba sisi tu. Kila mtu hapa ana Mungu bana. Hubiri Jumatatu, achie na wenzako pia. Kila siku wewe tu. Endelea.
Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Fanyeni neno hili, twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia?
Hawa jamaa sio makuhani ila ni Walawi. Ila wanataka wao pia wafanye ukuhani. Sema hapana, imewatosha, imewatosha. Anasema je, mnaona ni jambo dogo Mungu kuwaleta karibu? Yaani kuna mtu unajua kati ya vitu vinawaharibu watu unapoanza kuwaleta karibu. Yaani kuna mtu angeendelea kuwa potential asingeasi. Asingeasi. Yaani unapaswa kuweka karibu kwamba basi uwe MP tayari ameshakuwa naye kama pia anaweza kuona pia nataka pia apewe zamu. Ana ujumbe wake pia anataka alipuke siku moja. Je, unaona ni jambo dogo Mungu amewaleta karibu? Endelea.
Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu.
Musa akatuma, jamani, nataka uone moyo wa kiongozi. Njoo tuongee, njooni. Anawaita, wakasemaje?
Kwa Dathani na Abiramu na wana wa Eliabu. Nao wakasema, hatuji sisi.
Hatuji. Hatuji. Musa anakuita. Jamani, Musa anakuita. Anasema siji. Na kuishia hapo. Endelea.
Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani?
Ni jambo dogo we Musa kututoa kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Nchi gani wanaongelea? Nchi gani? Ina maziwa eh? Ina asali? Ina nini? Ina mateso. Na ni hawa walionekana wanalia. Hawa hawa. Musa akatuma, walikuwa wanalia hawa. Ile tileo wanasema hapana, hapana. Tunashangaa sana. Sisi tulikuwa tunakunywa maziwa na asali kule Misri, tulikuwa tunakunywa maziwa. Tunashangaa tu umekuja kutuchukua. Hatukuelewi. Hatukuelewi. Tumetoka kwenye nchi ilikuwa imejaa maziwa na asali. Yaani wewe, lengo lako ni lipi wewe? Yaani lengo lako ni lipi kututoa kwenye nchi ina maziwa na asali? Endelea.
Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa.
Pamoja na haya sasa, umetutoa kwenye nchi ina maziwa na asali ili uje utuue jangwani. Kana kwamba hilo halitoshi, pia unajikuza. Hiyo ni message mtu amemtumia Musa kwenye WhatsApp. Mtu aliyewasaidia, mtu anayewaongoza kwenda sehemu Mungu amewaandalia, unawezaje kuongea haya hapa? Kama ni wewe tena unazira, kwendra mimi narudi zangu bana, kwani mimi sina wazazi? Ni kwangu tunawasaidia, lakini Musa anao tu. Sema jamani, endelea.
Kisha hukutuleta katika nchi iliyojaa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji.
Hatuji. Hatuji. Unataka utoboe watu macho? Hatuji. Hao ndio washirika wa kanisa la Bishop Musa.
Senior pastor. Nasema, pastor mimi bana, mimi si kweli bana, imenishinda. Nawasaidia watu, hawa lakini nimeachana nao, nimeachana nao. Umeachana nao kwenye umeachana nao. Hakuna wabishi hapa. Hapa hakuna wabishi. Wabishi pale pale. Pastor bana, mimi bana misi yangu bana, watu nawaombea, wenyewe hawaeleweki, wananisema sema, wanaongea mchumba wangu. Ni mama niwaache. Kuna makosa yalitokea, ulipewa majukumu kabla ya tabia. Wakatuzidi watu, hauzidi watu. Na lazima uwe umejiandaa kupingwa. Hilo jambo utafanya vema ukilisajili kichwani. Jiandae kupingwa. Mungu mwenyewe alipokuwa mtu akaja kuokoa watu. Wakasema wewe sio mwokozi, una mapepo. Hapo ni Msamaria. Tumegundua wewe sio Myahudi. Wewe ni Msamaria. Wasamaria wako namna mbili. Wasamaria tu wa kawaida na Wasamaria wenye mapepo. Sasa wewe kaka ni Msamaria mwenye mapepo. Watu ni hawa hao uliokuja kuwaokoa. Na Yesu akiwa msalabani akasema shuka basi. Kama kweli yani umefufua wafu hatukuamini. Ila ukishuka hapo tutakuamini sasa. Ina maana Yesu angeshuka awapige. Kuna movie moja ya Yesu wa Kichina. Wangapi nimekusimulia hiyo story ya Yesu wa Kichina? Nani ambaye hajawahi kuisikia story ya movie ya Yesu wa Kichina? Nani ambaye hajawahi kuisikia? Nataka nikusimulie kama hujawahi kuisikia. Mama yangu, umewahi kuisikia story ya? Nyosha mkono nikuone. Nani angependa kusikia story ya movie ya Yesu ila ni ya Kichina? Sasa Yesu wa Kichina alikamatwa na Pilato wa Kichina. Kwa Pilato wa Kichina akaagiza Yesu apigwe mjeledi afu asulubiwe. Kwa akapigwa akasulubiwa. Alafu wale wa China wakamuuliza nga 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 shahanga, akasema kama kweli wewe ni mwana wa Mungu hebu shuka. Yesu wa Kichina akawauliza nga nga, akasema nyinyi mnanifahamu, mnanifahamu. Akasema ng'ang'a, akasema wewe nani kwani? Akasema ng'ang'a, akasema nitashuka, akasema ng'ang'a, shuka. Yesu wa Kichina akajitikisa. Akajitikisa, misumari ikang'oka. Akashuka, akachukua ubao. Akawakimbiza. Akawakimbiza wale maaskari wa Kichina akawakimbiza, akasema ng'ang'a. Yesu wa Kichina. Ila Yesu wa Nazareti wanambeza yupo, anawafia ndio wanaomtukana, ila yupo. Ina maana hajali ambacho anafanyiwa na watu, anajali jukumu ambalo amepewa na Mungu kwa ajili ya watu. And that is the heart of a good pastor. You don't care. Me, I don't care. Utanisemaje? Sijali. Hii kazi hukunipa wewe. Hukunipa wewe. Unaweza kunikosoa unavyoweza. Kosoa baadaye ukalale. Ila Jumatano ijayo, sio tu Ijumaa unanikuta hapa. Unanikuta hapa. Unaanza kutukana, unaongea nini wewe? Kwani mhubiri gani huyo? Kwani ni mahubiri au umeongea? Ongea yote. Ila uwe na uhakika Ijumaa pia nipo. Yaani maneno yako hayana cha kunifanya kwenye kazi hii. Siifanyi kwa sababu ya maneno yako. Kama una maneno ya kunitia moyo, no problem, hata usingenitia moyo, Ijumaa nitakuwepo. Yeah. Yes. Yeah, hallelujah. Jamaa anamchallenge Musa. Hii story ni ndefu, kaisome kwa muda wako. Ni ndefu kwa sababu muda wangu sitaki kuisoma yote. Sasa wewe unajikuza tu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe? Unajikuza tu. Wewe Mungu hajakuweka, umejikuza tu. Tulikuwa na raha sana wakati uko kule kwa Jethro. Tulikuwa tunapiga maisha kule Misri. Kula matikiti, piga nyama, vitunguu saumu, huku chakula dhaifu. Kila siku mana mana, hakuna balanced diet. Jali afya za watu.
Kuna njia fupi sana kwenda nchi ya, umesema tunaenda wapi? Nchi ya Kanaani. Kanaani miaka 40. Yaani kwa akili zako wewe Kanaani miaka 40. Ulisikiaga wapi safari miaka 40? Ulisikiaga wapi? Jaribu kujiongeza, jaribu kujiongeza. Tumia na akili zako basi. Yaani hiyo nchi kweli ipo. Sababu hii sehemu tumekuwa hapo sababu ili usafiri miaka 40 ile nchi lazima uwe unazunguka zunguka. Hii sehemu tushakapita mara tatu hapa. Hiyo nchi ipo. Hiyo nchi ipo. Hujatupatia nchi wewe miaka 40 yote tunasafiri tu. Akili gani hiyo? Akili gani hiyo? Alafu unajikuza tu, unajiinua tu. Na huko hatuji. Baadaye Musa akasirika. Moto ukawala. Watu walipoona moto umewala. Nisomee mstari wa 41 afu nimalize. Nataka uone ambavyo yeye ni kiongozi ambaye anafanya mambo kwa kuitikia, kwa kufuata mwitikio wanaowaongoza. Hana future kwenye uongozi. Huna future. Huna future. Uwe ni kwenye ministry, uwe ni kwenye ministry au sehemu yoyote unaongoza watu, kama matendo yao au mambo ambayo hayatendi ndio hamasa yako au ndio ambayo yanakuongoza, ufiki popote. Ufiki popote. Sababu watakupinga, watu watakosoa kila kitu chako, watakosoa. Kama unapaka mweusi, unasema kwa nini wewe unapaka mweusi? Na wewe ni mchungaji. Maana yake nini? Au ni mchawi? Ni mizimu ya ukoo. Sio bure. Mchungaji mzima anakuwaje na paka mweusi? Havihusiani. Wewe ni mchungaji. Ina maana umekosa paka weupe. Yaani kila kitu kinaweza kukosolewa, kila kitu chako. Gari jeusi, paka nyeusi, na napenda nguo nyeusi. Kuna siri. Na weusi ni alama ya giza. Kuna kitu. Tuendelee kumuuliza Mungu, kuna kitu. Nisomee mstari wa 41.
Lakini siku ya pili yake mkutano wote wa wana wa Israeli
Siku ya pili, jana akina Kora ardhi imewafunika na wale wengine 250 moto umewala. Kesho yake tu wananchi hao tena wakaenda kwa Musa.
wakamnung'unikia Musa na Haruni wakasema, ninyi mmewaua watu wa Bwana.
Ili kanisa nikomesha, ili kanisa nikomesha. Nikifika mbinguni nishaongea na Yesu, mtu wa kwanza kwenda kumuona ni Musa. Sema hivi Musa, wewe ndiye Musa kaka, sababu kule atakuwa ni kaka tu, kaka Musa. Lakini pole, maana pia walikufanya usifike nchi ya ahadi. Kazi ulipiga ndugu yangu. Nasema mimi nilikuwa silipiwa pale Ubungo. Vipi? Penyewe ilikuwa sio rahisi. Sema Ubungo tu ilikuwa sema ni wewe, sema mimi wewe kwa na mimi kwa watu ambao wameokoka. Wewe si afadhali. Ulikuwa unashika ngapi? Nilikuwa nashika 20,000. Mimi nilikuwa nao washirika milioni 3, wabishi wote. Wajuaji wote, wajuaji wote wanajua kila kitu wote. Wanaongea ndoa yangu. Wananikosoa namna yangu ya kufanya mambo. Anasema wewe umewaua, wewe na Haruni mmewaua. Ni kwamba Kora, Dathani, wale waasi ndio watu wa Mungu. Au ndio watu wa Mungu. Nyie sio watu wa Mungu, nyie ni wauaji wa watu wa Mungu. Mmewaua watu wa Mungu. Maneno hiyo. Na wewe ndiye Musa. Mpaka hapo ungesharudi kwa Yethro. Ingekuwa ni wewe. Endelea, tumalizie.
Basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume cha Musa na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema ya kukutania, tazama hilo wingu likaifunika hema, na utukufu wa Bwana ukaonekana. Na Musa na Haruni wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano, ili niwaangamize mara moja.
Mungu anasema acheni niwe watu.
Wao wakapomoka kifudifudi.
Musa akapomoka. Ina maana anawaombea.
Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake, moto madhabahuni, kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka, uende nacho katika huo mkutano, ukawafanyie upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana, hiyo tauni imeanza.
Ukawafanyie nini?
Upatanisho.
Wakina nani? Wakina nani hawa? Waasi ambao wanasema vibaya. Hao sio hao ni wakuvunja. Hao ni wakuponda. Lakini anasema bana, kawafanyie nini? Upatanisho. Kivipi tena? Sikuwa na kuongea. Kawafanyie, kawaombee hawa. Yaani wale wale, ndio maana kuna watu wako kwenye makanisa ni wakosoaji ila hawaharibiki, sababu mchungaji tu anaombea rehema kama hawa, Mungu asamehe tu, hawajui, yani hawajui wanachokifanya, hawajui, wasamehe. Ni kiongozi ambaye anaweza kuwapenda watu wanaomkosoa, watu ambao wanampinga, ila wanaompinga hawana kitu, wamejaa ujinga, ila tu basi sababu hataki wapotee. Hiyo haiji tu kwa sababu wewe ni mchungaji, ni tabia Mungu. Kuna sehemu Mungu amekupitisha akakujengea tabia ambayo itaweza kukufanya uwabebe watu wagumu kama hawa. Endelea, malizia.
Basi Haruni akashika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katikati ya mkutano. Tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya patanisho kwa ajili ya hao watu. Akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai. Tauni ikazuiwa. Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700, zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora. Haruni akamrudia Musa pale mlangoni pa hema ya kukutania, hiyo tauni ikazuiwa.
Ina maana wasingewaombea jamaa, Mungu angekula wote. Alishaanza kula watu. Mtu 14,000. Yule yule unayemkosoa kwamba umeua watu, akaja pale akasimama, maiti 14,000. Yaani tauni ilikuwa inaswaga, kama kwa mfano kama ni hivi inaanzia mbele. Ile tauni ilikuwa inaanzia mbele. Kwa mliokaa mbele, kama ile tauni ingekuja ingeanzia mbele. Jamaa ameshtuka sana, anataka amie nyuma, ni mfano tu. Inakula polepole pole. Mpaka Haruni amalize kuandaa chetezo, aweke vumba, kucheki watu wamesha 14,000 ni maiti na tauni inaendelea. Akaenda akasimama. Mtu wa mwisho labda alikuwa ni huyu, ndio mtu wa mwisho akasimama hivi. Ni Haruni, sio Mungu. Mungu alikuwa anaua watu. Tauni ikazuiliwa. Mtu yule ulikuwa unamsema vibaya ndio amezuia tauni isikuharibu. Nini? Ni tabia, ni mtu ambaye ameshatengenezwa. Tabia yake inamfanya awahurumie watu wake anaowaongoza hata pale ambapo hawastahili kuhurumiwa. Tabia. Na una hatima kubwa. Kwa Mungu lazima akutengeneze. Tabia yako kwa Mungu ni ya thamani kuliko hatima yako. Yes. Kwa sababu hatima inaweza kuharibu. Haleluya. Shika sadaka yako tutolee Bwana. Ijumaa pia nitaendelea. Na katikati ya wiki nataka sana kufundisha ili uelewe mambo. Haleluya. Nimesema haleluya. Ili uelewe mambo, uelewe mambo. Na mambo haya unapoyaelewa unakuwa imara sana. Kuna mambo unakuwa unaomba hayatoki, uvunjiki moyo, useme mbona Mungu anijibu? No, kuna mambo ukiombea jambo mara tatu bado lipo. Inawezekana ni ile sura ya mjumbe wa kuzimu anakupiga. Nikaomba mara tatu, nikaambiwa neema yangu ya kutosha. Kuna mambo huyahitaji kwenye hatua fulani, kwa sababu ukiyapata yatakuharibu. Na Mungu anakuwa anakutengeneza, anaruhusu moto. Nilikufundisha siku ile nikasema kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Tuishie hapo kwa leo. Haleluya. Haleluya. Yes, haleluya. Una hatima kubwa. Nasema una hatima kubwa. Umezaliwa na hatima kubwa. Lakini kuna tabia Mungu anataka akutengenezee ili ile hatima ikianza kufunguka usiharibikiwe au usiharibu watu.
Tuombe kwa sadaka hiyo. Baba, katika jina la Yesu, namuombea mtu huyu ambaye ameshika sadaka yake ya moyo wa kupenda. Anapotoa sadaka, namuombea baraka zako ziwe na yeye, bariki kazi ya mikono yake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo. Msalaba asili nitatua, nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo. Msalaba asili ya mema, nitatua, una uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo.
Amen. Kitabu cha maombi ya kuahirisha mabaya kinapatikana pale kwenye kontena. Kuna mambo ambayo mtu anaweza akafanya akakosea na Mungu akusudia apate mabaya, lakini kwa njia ya maombi mabaya hayo yanaahirishwa, kama ilivyotokea kwa watu wa Ninawi au kwa mfalme Ahabu. Kitabu cha usingizi wa kichawi. Usingizi wa kichawi, maombi ya kuvunja laana. Laana ni nini? Laana ni maneno ya kinyume ambayo umetamkiwa na mtu mwenye mamlaka juu yako. Sio lazima aseme na kulaani na kulaani, no. Yale maneno ya kinyume, kama kuna sababu ya msingi, yanakupata. Kwa hiyo kuna maombi ya kuvunja laana. Hatukosi kuzijua fikra zake, fikra za shetani, namna ambavyo shetani anafanya kazi anapomshambulia mtu. Kitabu hiki kinaelezea namna hizo. Anasema shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ina maana kama uzijui atakushinda. Na kitabu cha ushindi kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Naomba sasa tuishie hapo kwa leo. Naomba usimame. Siku ya Jumaa, siku ya Alhamisi kesho kuna mkesha mkubwa wa wanawake. Wangapi hapo ni wanawake? Wanawake. Hebu angalia jirani yako, usikute ni mwanamke amesahau. Ukiona mtu ambaye unahisi ni mwanamke ila mkono hajanyoosha, mshtue, mwambie wewe ni mwanamke. Nani hapa ni mwanamke? Nani ni mwanamke hapa? Asante. Kwa kesho Alhamisi kuna mkesha hapa wanawake. Kwa wanawake wote Bila kukosa hata mmoja. Kesho usiku ni siku yenu ya kuja pamoja kama wanawake wa Ufufuo na Uzima na kusikilizia sauti moja wanawake. Haleluya! Wanawake wanaotangaza habari ya mema, maandiko yanasema ni jeshi kubwa. Kesho Ibilisi atahama Ubungo, sababu wanawake wenye walioambiwa naweka uadui kati ya uzao wa joka na uzao wa wanawake. Sasa kesho wanakuja kwenye kushughulikia hiyo ishe ya uadui. Kama umeoa, hakikisha mke wako anakuja. Kuna mambo yanakusumbua, kesho akija atamalizia hapo. Jitahidi sana hata kumlipia bodaboda, akisema sijisikii, mwagizie kwa mara ya kwanza Uber. Hata kama una hela, kopa, songesha. Hakikisha mke wako amekuja. Haleluya. Watu mliooa, haleluya. Hakikisha mke wako amekuja, ni muhimu sana. Kutakuwa pia na mafundisho ambayo mama ataongea na wanawake kesho. Kwa hakikisha mwanamke kesho umekuja. Na kama kijana una mchumba, hakikisha amekuja. Na pia kama kuna binti ungependa kumfukuzia siku za usoni, asubuhi sana unamkumbusha na unamtumia nauli. Unapanda mbegu. Haleluya. Edwin, tumeelewana? Haleluya. Kwa hiyo kesho saa 3 usiku ndio siku ya mkesha wa wanawake. Kwa hiyo fika bila kukosa. Saa 3 kamili utaanza kwa mambo mbalimbali ambayo utayakuta hapa kesho hiyo. Haleluya. Basi tuishie hapo kwa leo. Ijumaa tena nitaendelea. Ijumaa nitakuonyesha mtu ambaye Mungu alimwandaa kwa tabia na ile hatima kubwa ilipokuja akawa vizuri. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninawabariki watu wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili yao, ulinzi wako uwe juu yao wanapoondoka jioni hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nawaombea baraka zako ziwe juu yao katika jina la Yesu. Nabariki familia zao, ndoa zao, uzao wao na yote ambayo wanayafanya na yabariki, yafanikiwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mtu ambaye anapita kwenye moto ambao Bwana unamwandaa kwa ajili ya hatima yake kubwa, kama ulivyoongea na Paulo alipokuwa anaomba kwa ajili ya ule mwiba ili umtoke, ukamwambia neema yangu ya kutosha. Mungu, naomba pia kwa mtu huyu neema yako imtoshe na kumfanya astahimili mpaka mwisho, ili Bwana umtengeneze kwa ajili ya hatima yake njema. Katika jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana ikufuate. Pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana katika jina. Pokea neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutunze, Bwana akulinde, Bwana akuhifadhi, na hakika wema na fadhili zake zikufuate siku zote za maisha yako, na utakaa nyumbani Bwana milele katika jina la Yesu. Baba, nasema asante, imekuwa na kuzidi katika jina la Yesu. Amen. Basi barikiwe sana, nenda na amani ya Bwana. Haleluya.
Bwana wangu